Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, sidhani kama nina jipya zaidi la kuongeza, sababu nilishatoa makaribisho na shukrani, lakini nifanye lile ambalo ndugu yangu Deus kaniomba kwa niaba ya foundation kulifanya. Inanipa heshima kubwa sana kutumia fursa hii kumwalika na kumkaribisha mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Othman Masoud Othman kuja kutoa hotuba yake ya ufunguzi. Lakini kabla sijamwita hapa juu, kuna kitu kimoja nataka nikiseme kutoka moyoni, kwa sababu najua yeye hata kisema. Huwa tuna lugha zetu Zanzibar kutokana na utamaduni wetu, na katika hili napenda nirejee kwamba tunaamini huko alikolala Maalim Seif Sharif Hamad, leo roho yake itakuwa radhi sana kwamba shughuli hii inafunguliwa na mtu kama Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Nasema hivi kwa sababu tunajua wengi Mheshimiwa Othman hakuwa katika siasa, alikuwa katika utumishi serikalini. Lakini hata wakati huo wengi labda walikuwa hawajui, Mheshimiwa Othman alikuwa mmoja katika watu wa karibu sana na Maalim Seif Sharif Hamad na akimwamini sana. Mara nyingi mimi nikipewa fursa ya kutumwa katika mambo ambayo alikuwa akihitaji ushauri wa mambo mbalimbali hasa katika sheria. Lakini naamini vile vile atafurahi zaidi kwa sababu mkutano huu maudhui yake ni suala la elimu. Na naamini wengi wanaomfahamu Mheshimiwa Othman watakubaliana na mimi kwamba kama kuna mtu ambaye Zanzibar kwa sasa tunaye mwenye maarifa makubwa na mambo mengi na mwenye kuwa na dira ya vipi Zanzibar tunaweza kukwamuka tukitumia elimu, basi mmoja ni Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Kwa hivyo nadhani mbali ya kwamba yeye ni mmoja katika waasisi wa taasisi hii, lakini ni faraja kubwa leo kupata nafasi hii ya kumsikia kutoka katika kinywa chake nini anataka kutuambia kwa mtazamo wa foundation, lakini pia kwa mtazamo wake kama kiongozi wetu katika nchi akiwa ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, vipi analiona swala hili hasa katika maudhui ambayo tumeyachagua kwa mwaka huu, ambayo tumesema ni elimu na ukuzaji wa vipaji, ubunifu na uwezeshaji. Naamini tutayasikia mengi kutoka kwake na tutafaidika sana sana, na naamini pia atachangia sana katika mjadala ambao tutakuwa nao ndani ya siku mbili hizi. Baada ya kusema hayo, kwa heshima kubwa sana na kuomba rasmi Mheshimiwa Othman Masoud Othman uje jukwani utupe maarifa na weledi ulionayo, na kisha utufungulie rasmi mkutano wetu mkuu huu wa pili wa Maalim Seif Foundation katika kuadhimisha na kuyaenzi maisha ya mzee wetu Maalim Seif. Karibu sana Mheshimiwa Othman.
Nimeemewa kidogo na compliments nyingi alizotoa Bwana Jussa hapa. Ndugu kaimu mtendaji wa taasisi ya Maalim Seif Foundation, mama dada yetu mlezi na kwa mimi mwana pia mama yetu Mama Awena Sinani, waheshimiwa mabalozi mbalimbali mlioalikwa na kutupa heshima kuhudhuria katika mkutano huu, ndugu wasemaji mbalimbali ambao mmealikwa, waheshimiwa mawaziri mliopo, ndugu viongozi wa siasa, na kwa namna ya kipekee nimtaje Mheshimiwa mzee wetu Babu Juma Duni Haji, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Pia nimtambue kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo na viongozi mbalimbali. Hawa ni kwa sababu imekuwa rahisi kwa macho yangu kuweza kuwaona, lakini viongozi mbalimbali, ndugu watendaji, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi, assalamu alaikum. Pia kwanza ni tangulie kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima tukaweza kushiriki katika mkutano huu wa kumbukumbu ya pili ya mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Lakini la pili, napenda nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa waandaaji wa shughuli hii. Kwanza kwa kujenga taasisi hii. Imeelezwa hapa na wasemaji waliotangulia umuhimu wa kuendeleza ile legacy ambayo mzee wetu Maalim Seif Sharif alituachia, lakini na pia kuandaa shughuli hii kwa kupitia mfumo huu wa taasisi, kwa sababu ingawa duniani sehemu nyingi imezoeleka, lakini kwa hapa kwetu ni kitu ambacho taasisi hii imetuonesha njia juu ya umuhimu wa kuenzi legacy mbalimbali. Lakini jengine, kwa kufanya hivi taasisi imeweza kuwaleta watu mbalimbali pamoja kwa ajili ya kujadili mambo ya msingi ambayo yatatusaidia katika ujenzi wa nchi yetu. Lakini jengine la tatu, ni washukuru sana kwa kuchagua kauli mbiu ya mkutano huu iwe ni kuhusu elimu, kwa sababu la kwanza kutokana na umuhimu wa elimu, lakini la pili kutokana na kwamba nchi yetu inaelekea katika mjadala mkubwa sana wa kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya elimu. Kwa hapa Zanzibar kimeundwa kikosi kazi cha wataalamu kuja na mapendekezo ya namna gani tufanye mageuzi makubwa ya elimu. Nadhani baadhi ya wajumbe wa kikosi kazi kile wapo katika mkutano huu. Nitashukuru pia labda kama na wao watatusaidia kupata their reflection na mambo mbalimbali ambayo wameyaona. Lakini moja, kabla sijaendelea, niseme kwamba nimeambiwa mara nyingi kufungua kwenye mikutano mbalimbali, lakini huu kaimu mtendaji jambo ambalo hajalisema ni kwamba alinilazimisha nizungumze katika mada mahususi. Ni kweli inaendana na jambo hili, lakini ni sawa na alonitaka niweke bahari kwenye glasi. Kwa hivyo kwa hakika nimeemewa, kama litatokea haikukidhi Yale ambayo tuliyatarajia ni kwa sababu ya huo ukweli ya kwamba mada yenyewe ambayo inasema Smart Education for Smart Kids, What has gone wrong in Zanzibar and how to right it, naamini mtakubaliana na mimi. Kama ingekuwa ni kumhukumu tungesema labda amekuwa unfair, kwamba kutaka kwamba bahari hiyo niiweke katika glasi moja. Kwa hivyo kwa ujumla niseme kwamba nitakachozungumza kwa kuhusiana na ufunguzi wa shughuli hii, kwa sababu ya mada yenyewe ni pana, basi nitazungumza zaidi katika ile mijadala ambayo ipo katika suala hili, na si kutoa majibu wala si kutoa maelekezo, kwa sababu hii ni mada pana mno, inahusu elimu, lakini imeenda mbele na kujiuliza kama elimu yetu ni ya kiwango kinachoweza kuwatayarisha watoto wetu kuendana na dunia ya sasa na inakoelekea. Kwa hakika hichi ni kitendawili kikubwa, kina maswali magumu, na pengine baadhi ya maswali hatujui hata kuyauliza, seuze majibu yake. Maana hujui mengine ujiulize vipi, sikwambii majibu yake ni kitu gani, kwa sababu ya upana na kwa sababu ya complexity ya hoja yenyewe kwa ujumla. Lakini nimerudi kwa watu ambao walichukua muda kutafakari hili, na mmoja ni mwandishi maarufu wa tafakuri Yuval Noah Harari, ambaye katika kitabu chake cha 21 Lessons for the 21st Century ameeleza upeo wa kitendawili hichi kwa maneno yafuatayo, kwamba humankind is facing unprecedented revolutions. All our old stories are crumbling and no new story has so far emerged to replace them. How can we prepare ourselves and our children for the world of such unprecedented transformations and radical uncertainties? Ni mimi nadhani nilipotafuta maneno haya yamesummarize the paradox, yamesummarize kitandawili kigumu cha elimu na namna ya kuwatayarisha watoto wetu katika tunakoelekea. Miongoni mwa masuala magumu yanayoyatanabahisha ni kuwa, na ambayo ametaka tu, nadhani ni sawa kwamba kujiuliza masuala haya au kutafakari wakati tunaelekea kwenye hayo mageuzi, kwamba mtoto ambaye atazaliwa leo 2022, kwa sababu sera ambayo tutaitayarisha leo, mageuzi ambayo tutatayarisha leo, bila shaka ni kwa watoto ambao wa leo au wanaozaliwa leo na kuendelea. Lakini anachouliza ni kwamba mtoto anayezaliwa leo, maana yake itakapofika 2050, by the year 2050 atakuwa na umri wa miaka 30. Na wakati huo naye ndo anajitayarisha kuwa na family yake. Lakini kikubwa zaidi, mtoto huyu anao uwezekano wa kufika mpaka 2100. Na kwa maana hiyo akafika 2101, akaishi katika karne ya 22. Sasa cha kutafakari nini hapa ni kwamba hebu tuangalie miaka 10 au 20 tu iliyopita, mageuzi yaliyotokea katika dunia. Hebu tu imagine kwamba huyu tunayemtungia mageuzi haya, sera hizi, ni kwamba ni mtu ambaye ataishi mpaka karne ijayo. Kwa hivyo kunahitaji tafakuri kubwa katika kuli.
Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kabla ya uvumbuzi mkubwa katika mawasiliano na teknolojia ya habari, mabadiliko ya dunia yalikuwa yakienda kidogo kidogo sana. Pengine kwa miaka 1000 iliyopita ungeweza kutabiri dunia itakuwaje, ungeweza kutabiri labda mageuzi gani yatatokea, kwa sababu yalikuwa yakitokea kwa pesi ndogo. Hata hivyo, mageuzi katika nyanja hizo yamefanya iwe vigumu kutabiri mabadiliko katika takriban nyanja zote, yani mabadiliko katika teknolojia. Miongoni mwa nyanja ambazo zimebadilika sana ni pamoja na utabibu, tabia ya binadamu, siasa, uchumi, mahusiano ya kidunia, ujenzi, kilimo na uzalishaji wa chakula. Katika dunia sasa, kwa mfano, mifumo ya kompyuta, yani algorithm, inaelekea na inaendelea kuwezeshwa kusimamia mambo mengi ya maisha ya binadamu, ikiwemo kusoma nyendo za binadamu mwenyewe, kuchunguza tabia zake za maisha na kuziwasilisha kwa wamiliki wa mifumo hiyo kwa matumizi mbalimbali. Aidha, mifumo hiyo inawezeshwa kupitia artificial intelligence kufanya kazi ambazo zilihitaji uwekezaji mkubwa wa binadamu kumfunza mpaka akaweza kuutumikia. Kwa mwendo wa sasa wa kidunia, tunakaribia wakati ambao mwanafunzi anaweza kujua kuwa na taarifa nyingi zaidi kuliko mwalimu. Kwa hivyo suala sasa linakuwa, je, nini kazi itakuwa nini kazi ya mwalimu? Kuwasilisha taarifa au kumfundisha mwanafunzi namna ya kutumia taarifa hizo? Kwa sababu anawezekana katika kujua taarifa ambazo mwalimu huku tunakotoka ndio ilikuwa kazi yake ya msingi, pengine uwezo wao, capacity yao, inawezekana mwanafunzi na mwalimu ikawa takriban ni sawa sawa. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo ya kujiuliza, ni mambo ambayo ndio stark reality ambayo tunakabiliana nayo. Lakini jambo jingine, kwa sababu ya haya, ni mjadala wa kidunia juu ya elimu sahihi kwa watoto werevu. Kwa Kiswahili hizi smartphone tunaziita simu janja, lakini mimi siupendi sana msamiati huo, tukawaita na watoto wajanja. Mimi napenda zaidi labda tungeita watoto werevu, kwamba ni smart kids kwa maana ya watoto werevu. Katika hili ni vyema kueleza mapema kwamba watoto werevu imekusudiwa ni wale waliotayarishwa kukabiliana na changamoto za sasa na tunakoelekea katika maisha kwa ujumla wake. Mabishano makubwa yamebaki ni upi mfumo sahihi wa elimu kwa ajili ya watoto werevu? Je, ni hii mifumo tunaendelea nayo ya kuandaa, wengine wanasema terrible masters kuliko brave learners, kupitia Brave Minds, ambapo panaweza kupatikana wasomi weledi walioelimika, waadilifu, wenye kujiamini na ikibidi wakazaliwa hata wanafalsafa wapya. Katika hili wapo waliojielekeza pia katika elimu ya kiimani. Nachokusudia kueleza hapa ni kwamba kadri tunavyozungumza upana wa jambo hili, lakini moja la msingi ambalo pia hasa kwa mazingira hapa tunapozungumza Zanzibar ni kuangalia pia upande wa elimu ya kiimani, kwa sababu ama inawajenga ama inawapoteza watoto. Kwa hivyo nalo katika tunapozungumza elimu kwa upana wake na kuwatayarisha watoto ambao watakabiliana na changamoto zinazokuja, basi moja ni kuangalia kwamba ni vipi elimu ya kiimani ambayo tunaendelea kufundishwa katika misingi iliyopita, misingi traditional conventions, na kwa kuzingatia pengine mitaala iliyopita, ni vipi nayo tunahitaji kuiangalia katika mazingira ya sasa na mambo wanayokabiliana nayo. Katika hili la elimu ya kiimani, na ambalo pia ni muhimu kwa hapa kwetu, Msisitizo ni namna ya kuwatayarisha watoto ili wafahamu namna ya kubaki katika imani yao katika mazingira ambayo Uislamu umepita katika miaka ya nyuma changamoto za kuhusishwa na ugaidi na mengine kadhaa. Katika hili mimi mmoja ambaye nilipopitia nimeona kwamba amejaribu kutupa mawazo mazuri, amejaribu kulieleza vizuri, ni Bwana Omar Saif Ghobash ambaye aliwahi kuwa balozi wa UAE nchini Urusi. Katika kitabu chake ambacho ameandika kinaitwa Letters to a Young Muslim, amejaribu kutoa darasa zuri sana. Mmoja analoeleza kwa ufasaha ni makosa yanayofanywa na baadhi ya walimu wa dini ya Kiislamu ya kuwaeleza vijana wadogo ahadi ya kupata pepo endapo watajitoa muhanga kwa kuua au kwa kupambana na wanaodhani ni maadui wanaohujumu dini yao. Wasia wake anaeleza kuwa the more difficult and perhaps more valuable sacrifice a person can make is to face the complexity of modern life and live life to its fullest, morally, spiritually and socially. Anasema kukabiliana na hilo ni kugumu zaidi na kuna njia zaidi, kuna tija zaidi, kwa sababu kunahitaji matayarisho ya kiada, matayarisho ya kiakili, kimakuzi na kijamii, na ni kipimo sahihi kwamba watoto wamekuzwa katika kuifahamu na kuiamini misingi ya dini yao ambayo ni mizuri. Hivyo ni wasia wake kwamba wazazi na walimu wachukue juhudi maalum ya kufahamu changamoto walizonazo watoto wa kizazi hichi ambacho ni tofauti mno changamoto hizo na changamoto walizokabiliana nao katika wakati wao. Na hili kwa kweli kama yeye anavyolieleza kwamba ukitaka kujua changamoto hii ni kwa mtu ambaye kakuzwa katika misingi, kwa mfano kakulia kwenye misingi kama ya Zanzibar, maisha ya Zanzibar, lakini akahama na watoto wake wadogo akaenda kuishi Ulaya, ndio utakapoweza kuona kwamba kuna changamoto gani na unahitaji mtoto atayarishwe kwa kiasi, kwa misingi gani. Ikiwa ametayarishwa kwa misingi ile ya zamani, ile conventional, kwa kweli atapata shida, utapata shida, na dunia inaweza kupata shida kwa sababu ya mtoto huyu kuto kufahamu maana ya imani yake. Lakini yeye anachohusia ni kwamba katika hili ni vizuri watoto wafundishwe, wajue historia ya mambo mbalimbali. Anapoambiwa kujitoa muhanga, ajue kwamba hili lilizungumzwa wakati gani, katika misingi gani, na kwa nini walioli advocate. Yeye kamtaja mmoja kina Ibn Taymiyyah kwamba alilizungumza katika wakati gani na ilikuwa context gani, na sasa hivi kwamba hili haliwezi kuwa na maana. Lakini kwa ufupi anaeleza umuhimu wa watoto kufundishwa upeo wa taaluma ikiwemo historia na mazingira ya kila tokeo lililotokea. Kikubwa zaidi anasisitiza vijana wajifunze kuwa na upeo mpana sana wa dunia, na ameliunganisha hilo na hata ule wito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposisitiza kwamba watu watafute elimu hata kama ni China, wakati ambako China wakati huo hakukuwa na elimu ya dini. Maana yake ni upana ambao ilisisitizwa kutafuta watu kutafuta elimu. Ameeleza kwamba katika dini yapo mambo mazuri sana ya kuwajenga watoto na vijana kuendana na hali ya sasa. Biashara zote duniani kwa mfano zinahitaji watu wenye taaluma nzuri ya kazi zao, lakini taaluma peke yake haitoshi. Zinahitaji watu wenye maadili mema, waaminifu, wabunifu na wenye mlahaka mzuri na watu. Mtoto anayepewa taaluma nzuri kwa mfano ya kuwa mhandisi wa data, yani data engineer, na akawa na hulka njema, ana nafasi kubwa zaidi ya kufanikiwa katika maisha kuliko ambaye Ni bora kitaaluma, lakini hana mwendo mwema. Hivyo ipo haja ya kutathmini na kujipanga vyema kiasi na namna elimu juu ya imani itakavyowajenga watoto katika mazingira tunayoyazungumza, badala ya kwenda na haya mazoea ambayo yapo. Kwa hivyo tunapozungumza mageuzi katika elimu, na hili ni jambo moja ambalo la kulizingatia. Lakini suala jingine katika jambo hili ambalo ni suala gumu au ni kitendawili, ni tunapozungumza smart education kwa ajili ya smart kids, suala ni elimu, taaluma ipi ni bora. Miongoni mwa vitendawili vikubwa katika bahari ya sasa elimu ni juu ni ya ipi ni elimu bora au taaluma bora, nchi gani yenye ubora elimu, na kinachohitajika nini kuwa na elimu bora. Mambo haya matatu ni masuala muhimu sana. Katika wengi ambao hili nalo limeelezwa na watu wengi sana, kama kuna eneo ambalo limezungumzwa sana, limeandikiwa sana, limefanywa utafiti sana, ni eneo hili. Lakini mimi nimechukua yale ambayo limeyasummarize Amanda Ripley katika kitabu chake The Smartest Kids in the World and How They Got That Way. Yamefafanua ugumu wa kitendawili hichi kwa utafiti mkubwa katika nchi na mifumo mbalimbali ya kidunia. Miongoni mwa hoja alizozitafiti ni pamoja na ni nchi gani yenye elimu bora, ili labda iwe kigezo. Anasema kwamba kwa miaka mingi nchi ya Marekani na Ujerumani zilichukuliwa kuwa nchi zenye elimu bora kabisa duniani. Nchi ya Japani nayo ilijiona hivyo hivyo, na kwa hakika nchi kadhaa nazo zilijiweka katika nafasi ya kwamba zina elimu bora. Katika kujaribu kulipatia jibu hilo kuanzia mwaka 2001, naamini kwa wale watu wa elimu wanalifahamu vizuri zaidi, kwamba chini ya usimamizi wa Organization of Economic Cooperation and Development OECD ilidhamini mfumo wa kuwafanyia majaribio kwa wanafunzi wa kidunia ili kujua uwezo wao. Mfumo wa jaribio hili ukiitwa Program for International Student Assessment, yani PISA. Jaribio hili lilihusisha nchi nyingi hasa zilizoendelea. Majaribio na mtihani huo haukuzingatia usahihi katika majibu pekee, lakini tathmini ya uwezo wa mtoto katika kujibu hesabu au suala, bali uwezo wake. Amanda anaeleza kwamba we are not looking for answers to equations or to multiple choice question, we were looking for the ability to think creatively. Kwa mshangao wa wengi, nchi iliyotokea mwanzo ni Finland, kinyume na matarajio ya watu takriban wote. Nchi za Marekani na Ujerumani, Mheshimiwa Balozi nadhani hata anaweza kutueleza zaidi ya hili, zilifadhaishwa kidogo na matokeo haya. Jarida la maarufu la Ujerumani, sijui kama nitakuwa nimelipatia matamshi yake, Der Spiegel, liliandika katika ukurasa wake wa mbele, "Are German students stupid?" Baada ya matokeo ya haya. Lakini nchini Marekani nako hata sera za kisiasa zilielekezwa katika kuimarisha mfumo wa elimu. Rais George W. Bush aliahidi kuwa hakuna mtoto atakayeachwa nyuma na kuahidi maboresho makubwa katika sekta ya elimu. Bila shaka wengi tunajua kwamba majaribio haya au mitihani hii ya PISA imeendelea kwa muda mrefu katika lugha tofauti kama ni namna ya kupata kujua uwezo wa wanafunzi duniani. Baada ya tathmini hii, moja lilokuwa wazi ni kuwa kila nchi ina mapungufu yake, lakini pia ilizaa kitendawili chengine cha kuwa kwani elimu bora ni ipi?
Kwa ufupi, mfumo wa kuwapima wanafunzi kidunia ulizingatia zaidi uwezo wa wanafunzi kujua wanataka nini, kuwa na uwezo wa kufikiri, uwezo wa ubunifu na uwezo wa kutumia elimu yao katika mazingira wanayokabiliana nayo. Suala la elimu ipi bora halikupata makubaliano kwa ujumla wake. Hata hivyo, yapo baadhi ya mambo wengi duniani wanakubaliana nayo. Miongoni mwa mambo hayo ni kwamba elimu bora inategemea mambo kadhaa ikiwemo aina ya wazazi na walezi, kwa sababu tafiti mbalimbali zimeonyesha kwamba ni kiasi gani makuzi, walezi, wazazi wanavyoweza kusaidia katika suala la ubora wa elimu, makuzi, mazingira ya kusoma, learning environment, mwalimu mwenyewe, kaliba ya mwalimu, mwanafunzi mwenyewe. Ndio maana tulipokuja ile suala la kwamba vipi na mwanafunzi mwenyewe atatayarishwa kuweza kusoma. Lakini mitaala, mfumo wa usimamizi wa ubora elimu na aina ya uchumi wa nchi kwa ujumla wake. Lakini jengine ni utayarishaji wa wanafunzi kuwa na upeo wa kufikiri na kutumia elimu katika mazingira yao badala ya kukariri. Lakini na jambo la tatu ni kwamba utayarishaji wa mwanafunzi kuwa wabunifu, na la nne ni utayarishaji wa wanafunzi kuwa na uwezo wa kuwasiliana na kuwasilisha mawazo yao, ikiwemo uwezo wa kutathmini na uwezo pia wa kuhoji. Mwanafunzi mwerevu ni yule ambaye ana uwezo huo, uwezo wa kuhoji, uwezo kwanza wa kuwasilisha anachokifikiri, ile communication skills, lakini na pia uwezo wa kutafakari, uwezo wa kutathmini na uwezo wa kuhoji. Hayo ni katika machache ya mazingatio juu ya ubora wa elimu ili kupata watoto werevu. Hata hivyo, kupata watoto bora wataweza kukabiliana na changamoto na ushindani wa kidunia katika siku za usoni hadi mwisho wa karne ya mwanzoni wa karne ijayo ni kitu kinachohitaji tafakuri zaidi ambayo haijapata jibu. Mwandishi mwingine ambaye ametafakari katika nini hiyo ni Bwana Tony Wagner. Yeye katika kitabu chake cha Creating Innovators: The Making of Young People Who Will Change the World amekwenda mbali zaidi kidogo, lakini yeye amezingatia zaidi katika upeo wa kujenga watoto ambao watakuwa vitalu vya ubunifu. Moja ambalo amelieleza kwa ufasaha ni kuwa katika dunia ya sasa na inakoelekea, watoto wametokea kuwa watumiaji kupitia mifumo ya kidijitali na wamekuwa wenyeji wa kidijitali. Tunakotoka tulizoea kusema watoto hii ni generation.com, lakini sasa hivi wametoka kwa generation.com tu, wamekuwa digital natives, kwamba sasa wanaishi katika udijitali na wamezoea, na kila siku wanazoea kuishi humo. Na kwa maana hiyo ukiangalia maisha yanabadilika kwa sababu ya sasa wamehamia katika they are digital natives. Maisha yamekuwa katika mtandao, huduma za kimtandao yani online services limekuwa jambo la kawaida. Kwa baadhi ya nchi watu wanaanza kusahau maisha nje ya mtandao. Huduma na bidhaa nyingi sasa kuwa ni huduma ya kimtandao sio tena jambo la ziada, lakini ni jambo la kawaida. Hata katika maisha ya kawaida taratibu tunaona mambo tuliyoyazoea zamani mengi yanaanza kupotea. Yellow pages zinaanza kupotea, na ambayo tulikuwa mahala tukifanya search ya vitu vingi, sasa inakuja kitu kipya kabisa, Google search na vinginevyo. Ndio maisha yanavyokwenda. Lakini na zile zamani tulizoea, ukiingia kwenye mji wote unachukua ramani yako ya karatasi ya mji, unaanza kupekua. Usiojua kusoma ramani, badala ya kwenda kaskazini utakwenda kusini. Lakini sasa hilo linaondoka taratibu kwa sababu ya mambo mengi, sijui street view, kuna location sharing na mambo mengine. Lakini kwa upande mwingine, artificial intelligence italeta maisha ya kidijitali ambayo hayajulikani mwisho wake. Artificial intelligence, actually we could just know where we are, lakini we'll never know where we are heading to.
Itaishia wapi? Itatupeleka wapi? Nobody can tell. Katika hili sio tu kuna changamoto ya kuendana na wakati, lakini changamoto kubwa ni ya kukabiliana na mabadiliko hayo katika kila hatua inahusiana na watoto wetu. Katika kukabiliana na hali hiyo la kuwatayarisha watoto kuwa werevu na wabunifu, anatoa rai kadhaa nyingi na nyingine zinahitaji utaalamu hata kuzifahamu. Kwa ufupi anasema katika hali yoyote iwayo, mambo matano ni muhimu sana katika kutayarisha mageuzi ya mfumo wa elimu utakaowatayarisha watoto tunaowahitaji. Kwanza ni ekolojia ya elimu. Yaani kwa hili anamaanisha uchumi wa nchi utadetermine aina ya elimu, sera, uendeshaji, usimamizi wa ubora and quality control, na maono ya uongozi, ile vision ambayo leadership ya nchi itakuwa nayo katika education reforms ni kitu cha muhimu sana. Eneo hili linahusu zaidi serikali. Lakini jambo la pili anasema ni makuzi, malezi na mtoto mwenyewe. Hili pia wengine wamelieleza. Lakini jambo la tatu anasema ni mazingira ya kusoma, ikiwemo usomeshaji, mitaala, itikadi za elimu na miundombinu. Lakini jambo la nne ni mwalimu mwenyewe, kwamba hili tunaona kila pahala linajirejea kwamba amepewa umuhimu wa kipekee kutokana na nafasi yake ya kuathiri uwezo wa mtoto kujifunza na kuwa mwerevu na kuwa mbunifu. Lakini jambo moja ambalo muhimu yeye amelisisitiza ni mentoring. Hii ni jambo muhimu, lakini linakosekana katika mifumo mingi ya elimu. Mara nyingi ukiangalia mentoring inachukuliwa pengine mwisho wa mtu akishakumaliza kusoma, lakini halijaingizwa kama ni sehemu ya usomeshaji wa watoto, sehemu ya elimu ili iendane na skills ambazo mtoto anahitajika kuzipata. Kwa hakika mambo ya kuzingatiwa ni mengi, lakini hayo machache yanatusaidia kupata upeo japo mdogo wa kujitathmini. Kwenye hili niseme tunaweza kwenda mpaka siku ikamalizika, kwa sababu yapo mengi ya kuyazungumza. Lakini labda sasa turudi katika msingi hasa wa theme yetu yenyewe, kwamba kwa upande wa Zanzibar, kwa upande wa Tanzania tunafanyaje katika hili? Mimi nalizungumzia zaidi tunakotokea Zanzibar. Tukiangalia historia ili kujua tujipangeje, ni lazima tuweze kujua tumetokea wapi, tupo wapi, ndio tutaweza kuwa rahisi kupata tunaelekea pahala gani. Lakini historia, ukiangalia historia ya mfumo wa elimu kwa jumla kwa Zanzibar, ulianza kwa kusuasua na mivutano juu ya kusomeshwa Qurani katika skuli za serikali na mambo mengi yanayohusiana hiyo, kwamba how Islamic teaching would be integrated kwenye mfumo wa elimu wa jumla wa Zanzibar. Kwa upande mmoja kulikuwa na mfumo wa skuli zilizokuwa zikiendeshwa na misionari na pia jumuiya ya baadhi ya makabila. Lakini hapa nimejaribu kunukuu kwa urefu, pengine tutakapopata hizi papers tutaweza kuona makala ambayo aliandika Harold Ingram mwaka 1930 juu ya mfumo wa elimu wa Zanzibar na changamoto zake katika miaka ya 1920. Lakini kwa ufupi, yeye anachosema ni kwamba ilianza kwa kuwa na mivutano hiyo, lakini hatimaye ukapatikana mwafaka wa namna gani ya kuintegrate, yani ya kuyachukua yote mambo mawili, baada ya kuundwa kamati maalum, yani Advisory Council of Education, ambayo ilianzishwa mwaka 1924 ikiongozwa na yeye mwenyewe Harold Ingram pamoja na Hollingsworth. It was decided that Quran should be taught in the government schools There was appointed a subcommittee of 4 kadhis ambao kazi yao ilikuwa ni kutayarisha sasa vitabu vya kutumika na namna gani ya kuweza kusomeshwa. Na baadaye wakaja na hiyo ripoti ya mwaka 1924 ambayo ilisema kwamba angalau makubaliano yamepatikana juu ya namna vitabu gani vya kutumika na namna gani ya kuintegrate mambo. Katika suala la elimu lilikuwa ni ripoti ile ya mwaka 1938 iliyotayarishwa na Bwana Wilson pamoja na Percival, ambayo ilikuwa imeeleza mwelekeo wa elimu kwa Zanzibar kwa kiasi kikubwa. Ilikuwa ni ripoti ndefu yenye karibu kurasa 200 ambayo eleza ni kwa kiasi gani kulikuwa na ukinzani katika sehemu za vijijini, lakini pia na mafanikio ambayo yalipatikana sehemu za mijini katika kuanzisha misingi ya elimu. Kwa ufupi, ukiachia changamoto hizo, lakini mfumo wa elimu ulifuata mwelekeo wa elimu katika nchi za makoloni yote ya Uingereza, ambao ulijikita na kuzingatia zaidi mahitaji ya watu ya wakati huo zaidi ya kupata walimu, karani, kada kadhaa za kitaalamu zilizohitajika wakati ule. Kwa kiwango cha wakati ule, mfumo huo ulizalisha wataalamu wa kada nyingi ambao kwa kiwango cha Afrika na makoloni mengine ya Uingereza, Zanzibar ilionekana imepiga hatua kubwa. Lakini eneo moja ambalo Zanzibar kwa wakati ule ilikuwa ikivuma sana lilikuwa ni suala la elimu ya dini, taaluma ya dini, na namna gani Zanzibar ilivyoishia ikawa ni kituo cha elimu na taaluma ya dini. Na hapa kuna maandiko mengi yaliyokuwepo ambayo yanaonesha mchango wa watu kama mwanazuoni maarufu Bwana Ahmad bin Abi Bakr bin Sumait, na jinsi gani alivyoweza kuchangia kuwaleta na kuiunganisha Zanzibar na taaluma na maulama wakubwa katika elimu ya dini na kuifikisha Zanzibar ikawa sehemu ya dunia au kama kitovu cha elimu ya dini ya Kiislamu duniani. Lakini hatimaye ni kwamba katika mfumo rasmi wa elimu ya umma hadi kufikia mwaka 64, Zanzibar ambayo ilikuwa ina idadi ya watu 322,630 ilikuwa na skuli moja ya maandalizi ambayo ilikuwa na wanafunzi 60, skuli za msingi 62 zenye wanafunzi 24,334 na skuli 4 za sekondari zenye wanafunzi 734 ikiwa na jumla ya walimu 655. Hata hivyo, kiwango cha kujua kusoma na kuandika inakisiwa kuwa kilikuwa 30% hadi ilipofika mwaka 64. Lakini idadi hiyo iliongezeka sana baada ya miaka 10 kama ifuatavyo. Kufika mwaka 74, elimu ya skuli za msingi zilikuwepo 100 na wanafunzi 45,450, sekondari 82 zenye wanafunzi 8,500. Ongezeko hili linaonyesha kwamba bado serikali ilikuwa ikimudu vyema huduma za kuendesha skuli pamoja na idadi ya walimu, hasa kutokana na sera iliyokuwepo ya kwamba wanaomaliza kidato cha sita waanze kwanza kwa kutumika kama walimu. Kiwango cha kujua kusoma na kuandika kilipanda na kufikia 88%, yani literacy level ilitoka from 30% mpaka 88% by 1974, au assessment au makisio tunaambiwa yalifikiwa mwaka 74. Hata hivyo, mfumo wa elimu ulizingatia zaidi kupata ajira na wataalamu waliohitajika. Swala baada ya kutoka kote huko, ni vizuri labda tuangalie kwa ufupi tulipo sasa hivi. Hadi kufikia mwaka 2012 idadi ya watu Zanzibar iliongezeka kutoka ile 322,000 iliyokuwepo mwaka 64 mpaka 1,300,000 na karibu 600. Hii ni fourfold increase ya population kutoka 64 mpaka 2012. Ni ongezeko la mara 4 ya idadi ya watu. Na kwa upande wa skuli maandalizi zilikuwepo 278. Hizi ni idadi ya mwaka 2013. Maandalizi 278 ikiwa na idadi ya wanafunzi 30,912. Msingi ilikuwa na skuli idadi 342 zenye wanafunzi 247,353. Sekondari 252 zenye wanafunzi 78,956. Kwa hivyo ikiwa na jumla Zanzibar ya wanafunzi 357,221, zaidi ya idadi ya watu wote waliokuwepo mwaka 64 walikuwa ndio ni wanafunzi tu, na idadi ya walimu ilikuwa 11,418. Takwimu za mwaka 2022, yaani za karibuni hivi, zinaonesha kwamba katika skuli zipo skuli za maandalizi 253 zenye wanafunzi 95,000, 95,613. Primary skuli 577 zenye wanafunzi 360,330. Vyuo vikuu vinne ambavyo vina wanafunzi 12,527, VETA 5 ambazo zina wanafunzi 1578, na Karume Technical College ina wanafunzi 1608. Ukichanganya manake hao ni wanafunzi, idadi ya wanafunzi 589,415 wako maskuli. Walimu wa maandalizi msingi na sekondari 14,300. Moja ambalo limejitokeza wazi katika mawimbi la mabadiliko ni kwamba kwa miaka 10 iliyopita mwelekeo ni kuwa, jambo jingine labda niseme la kutanabahisha ni kwamba trendi zinaonyesha kwa miaka 10 iliyopita enrollment ya wanafunzi katika kuanzia pre-primary, primary na secondary, enrollment ya wanafunzi wa kike ni kubwa zaidi kuliko watoto wa kiume, na hata idadi ya walimu wa kike wanaongezeka katika pre-primary na primary ni kubwa zaidi kuliko wanafunzi walimu wa kiume vile vile. Lakini jambo la msingi pia kuzingatia ni kwamba mambo yafuatayo yanayoweza kueleza pale tulipo, kwamba idadi ya wanafunzi katika ngazi zote imeongezeka tena, imeongezeka sana ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Lakini kwa upande mwingine uchumi wenyewe wa Zanzibar haujapanda kwa kulingana na ongezeko hili. Mbili ni kwamba miundombinu ya elimu ya aina zote haitoshelezi. Idadi ya walimu ni ndogo kuliko mahitaji. Kipato cha walimu ni kidogo kuliko stahiki. Makuzi na malezi yana changamoto nyingi zaidi sasa hivi. Na katika elimu ya dini hakuja kuwa na maelekezo ya kitaifa au ya kisekta juu ya aina na mfumo sahihi wa kutumika. Mchango wa sekta binafsi umeongezeka bila mchango huu kuwa sehemu ya mipango ya kitaifa ya elimu. Nachosema hapa ni kwamba kwa mfano ukiangalia mchango wa private sector katika education sasa hivi katika pre-primary ni kama 36%, 35%. Lakini ukienda katika primary ni 16%. Ukienda kwenye secondary uko chini zaidi. Lakini trend hii hujaiona kwamba vipi tumei mainstream katika mipango ya kitaifa kuona opportunity